Nashukuru sana Baba kunipa kibali na kuniruhusu kusimama kwenye madhabahu siku ya leo. Asante sana pamoja na uongozi wote wa kanisa. Nashukuru sana. Naamini kipo kitu ambacho Mungu amekiandaa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi bila kupoteza muda tuingie kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye neno la Mungu. Leo ni siku ya meza ya Bwana. Tunamshukuru Mungu sana. Utaelewa tu meza ya Bwana ina kitu cha tofauti sana kwa Mkristo, mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo tutakwenda baada ya leo ni kwa ajili ya kwenda kushiriki meza ya Bwana, lakini kuna somo tunatakiwa tukajifunze hapa. Ili somo linahusiana sana na meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Somo la leo, utakapotumia meza ya Bwana ndio kuna vitu vitaanza kutokea, vitu vitaanza kujidhihirisha hapo, na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Na somo ya siku ya leo linasema songa mbele, ushindi upo. Andika tu hivyo, kuna mahali tutafika tu tutaelewa. Songa mbele, ushindi upo. Songa mbele, ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapotumia meza ya Bwana, mkate na damu ya Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana, ni lazima tutasonga mbele na ushindi utapatikana katika jina la Yesu. Haleluya. Basi fungua kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14, kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14. Songa mbele, ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Songa mbele, ushindi upo. Hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi tukaona ushindi pasipo kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote haya, somo hili, matokeo yake haya ni kwa sababu ya kitu ambacho tunakwenda kushiriki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndakwenda kusoma hiyo, nimesema kitabu cha Kutoka sura 14 kuanzia mstari wa 10 mpaka 16. Hapo tenda kwa haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Anasema hata Farao alipokaribia, nitarudia, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. 11 Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya Kututoa katika nchi ya Misri? 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa tunaona hawa wana wa Israeli walipokuwa wanaanza safari, katikati ya safari yao, Bwana Yesu asifiwe sana, katikati ya safari yao kukatokea zoruba, kukatokea vikwazo. Katika safari yoyote ya Mkristo aliyeokoka vizuri, ni lazima mbele yake akutane na vitu ambavyo vitaonekana kama vinamkatisha tamaa, lakini lengo Mungu anataka katika eneo lile lile ambalo vikwazo vinatokea, Mungu anataka usonge mbele. Kwa nini Mungu anataka usonge mbele? Kwa sababu mbele uko ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbele uko ushindi. Wana wa Israeli wakaanza kulalamika, wewe ni Musa, umetutoa Misri, umetuleta jangwani ili tufe. Ni bora ungetuacha kule kule Misri kwenye utumwani kuliko kuja kufa hapa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unapoanza safari yako, katikati ya safari yanaweza yakatokea, vinaweza vikatokea vitu ambavyo vinaweza kukukatisha tamaa. Ndani ya mwezi wa pili tulipoanza tayari, ambao ni tarehe 2 siku ya leo, manake viko vizuizi ambavyo vinaweza vikatokea, vinasababisha ushindwe kusonga mbele, ushindwe kuvuka ng'ambo. Sikiliza nikwambie, ukiwa kama Mkristo, unapotarajia kuvuka ng'ambo, unapotarajia kwenda kufanikiwa, unapotarajia kwenda kushinda, usiogope vikwazo vinavyotokea katikati hapa. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli wakamwambia Musa, tazama sasa tunakufa. Musa anasema, kwani anasema usijali, hamtaweza kufa. Anawaambia kwamba msiogope, maana wao maadui mnaowaona hamtaona tena. Mnachotakiwa kusonga mbele, haijalishi watu wanakuja wanawabeza, wanasema hauwezi kufanikiwa. Unachotakiwa ni kusonga mbele kama Mkristo. Wana wa Israeli wakawa wanalalamika, wanasema kwamba umetuleta tufe. Sikiliza nikwambie, safari ulioanza, biashara ulioanza, sio kwamba sio mpango wa Mungu kufia njiani. Mpango Wa Mungu ni kuvuka ng'ambo. Mpango wa Mungu ni kufanikiwa. Waache waloge. Mpango wa Mungu ni kufanikiwa. Waache warukaruke uchi, lakini mpango wa Mungu ni kufanikiwa. Unapaswa kusonga mbele. Ni kweli katika maisha yako magonjwa yanaweza yakawa ni jaribu, usifike ng'ambo, lakini kwa sababu umemwamini Yesu, piga hatua mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele, songa mbele, maana tunajua uko ushindi mbele, uko kufanikiwa mbele. Waache waseme kwamba biashara yako itafia njiani, waache waseme maneno yao, lakini tunachojua kwa sababu tunasonga mbele na Yesu, kwa sababu tunasonga mbele na Yesu. Nataka nikwambie, hakuna yeyote ambaye anaweza kukuzuia, hakuna yeyote ambaye anaweza kusimama mbele yako, kwa sababu sisi tunaamini mbele yetu uko ushindi, mbele yetu uko ushindi. Wana wa Israeli wanalalamika, wanasema, Musa, umetuleta ili tufe. Hapana, kwenye ibada ya leo nataka nikwambie, haujaja hapa ili ufe, bali umekuja ili usonge mbele, ili usonge mbele. Ndio maana tumeandaliwa meza ya Bwana itakayotusaidia kusonga mbele, itakayotusaidia tufike ng'ambo, itakayotusaidia kufanikiwa. Meza ya Bwana usichukuliwe ni kitu cha kawaida, inatusaidia. Hii ni damu ya Yesu, hii ni damu ya Yesu inatusaidia kusonga mbele. Kama Mkristo unaposhiriki meza ya Bwana, amini ya kwamba imekuja kukusaidia. Hii meza ya Bwana imekuwa kama nguzo, inakunyanyua juu, inakufanikisha, inakupeleka mbali zaidi. Meza ya Bwana siku ya leo unaposhiriki kwa uelewa, utaona kusonga mbele ndani ya mwezi wa pili, utaona kufanikiwa ndani ya mwezi wa pili, utaona kuinuliwa ndani ya mwezi wa pili. Unachotakiwa ujue ya kwamba hii ni nguvu itakayotusaidia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakayotusaidia kusonga mbele. Sikiliza nikwambie, wako watu wameweka vikao ili ushinde kusonga mbele, hawajajua iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu siku ya leo itatusaidia. Hiyo damu ya Yesu itatupeleka hatua nyingine. Hiyo damu ya Yesu itatuinua utakapokuwa unashiriki meza ya Bwana. Damu ya Yesu, sikiliza nikwambie, utawezekana ni mgonjwa, unachoamini tu ya kwamba nitapokula mkate, hapo kuna damu ya Yesu, amini ya kwamba hapa ni lazima nipone. Kuna wengine kansa itapotea. Nini? Kwa sababu damu ya Yesu imeingia ndani yako tena, damu ya Yesu imeingia ndani yako tena. Maana yenyewe inapoingia ndani inasafisha, inasafisha kila magonjwa yote yanaondoka, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu. Wana wa Israeli wanasema ya kwamba, tazama, mbona umetuleta hapa tufe? Musa anasema kwamba sikilizeni wana wa Israeli, mimi sikuwaleta hapa ili mufe, ila sikilizeni, tulieni tu, nyamazeni. Nataka nikwambie, mtakwenda kuona wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, ushindi mbele. Wanafika katika bahari, wanakutana na bahari. Sikiliza nikwambie wewe, sikiliza nikwambie, pamoja na hali ngumu aliyokuwa nayo pale jangwani katika safari yao, sikiliza nikwambie, Wanaona Kanani ile pale, lakini wanazunguka siku 40, wanaendelea kupambana ili wapate kufika Kanani ile pale. Maanake katikati pale kuna watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuamini. Mungu alitaka hawa watu waamini, wapokee nguvu, wawe na imani, ili watakapofika katika bahari ya Shamu wakapata kuvuka salama. Musa anasema ya kwamba Musa akamwambia Mungu, Mungu, tazama mbele kuna bahari, nifanye nini? Mungu akasema ya kwamba Musa, niona nini mkononi mwako? Akasema ya kwamba nina fimbo. Akasema ya kwamba katikati ya jaribu, katikati ya bahari, akasema ya kwamba nyosha fimbo yako katikati ya bahari. Sikiliza nikwambie, alivyonyosha ile fimbo katikati ya bahari, akasema ya kwamba bahari ikagawanyika, ikagawanyika, ikaanza kurudi nyuma, inarudi nyuma, inatengeneza njia, kwa sababu kuna watu ambao wanatakiwa wasonge mbele, kwa sababu kuna watu ambao ni lazima wafanikiwe. Haleluya! Sikiliza nikwambie, yawezekana mambo yako hayaendi. Yuko Musa wa madhabahu hii, yuko Musa wa madhabahu hii, yupo Musa wa madhabahu hii. Unapolia anasema, mwanangu, sikiliza, ninao fimbo, ninao fimbo. Hii fimbo itakuinua, hii fimbo itakufanya usonge mbele. Fimbo ana Musa baba yetu kwani madhabahu. Haleluya! Hiyo fimbo ina maana gani? Baba yako wa kiroho ambaye ni Musa pasta wetu analo neno la Mungu litakalo kukuvusha kwenda ng'ambo. Analo neno la Bwana. Hiyo ndio fimbo. Neno la Bwana litakusaidia kuvuka ng'ambo, litakusaidia kufanikiwa. Unachotakiwa usijali katika magomo yanayotokea, magonjwa yanayokuja, mashambulizi yanayokuja. Yuko Musa, yuko Musa, iko fimbo ambayo ni neno la Bwana. Neno la Bwana litakuvusha ng'ambo. Neno la Bwana litakuwa pamoja na wewe ndani ya mwezi wa pili, kwa sababu leo tunapokea damu ya Yesu, tunashiriki meza ya Bwana. Bwana huyo atakayetusaidia kushiriki, atakayetuongoza ni nani? Ni Musa wa siku ya leo, ambaye ni mchungaji wetu. Anaposema kwamba tushiriki, maana yake analiachilia neno, analiachilia neno. Ile neno linatafuta mpenyo hata palipokuwa na mageti walipokuwa wamezuia, hilo neno linasababisha mpenyo ili tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mbele yetu, tazama mbele kuna nini? Hapa katikati usihangaika na vitu vinavyotokea hapa katikati. Huyo ni adui anaweza kaingia, lengo kukuvuruga, lakini unachotakiwa wewe, inua imani yako, tazama mbele, tazama mbele, tazama mbele, tazama mbele, tazama mbele, kwamba mbele yangu ninainuliwa, mbele yangu ninaponywa, mbele yangu ninainuliwa, mbele yangu ninaponywa. Haijalishi watu walitokea wakaanza kusema, mpendwa, hauwezi kufanikiwa. Hawajajua katika siku ya leo tunayo damu ya Yesu. Watakuwa wanaongea, lakini damu ya Yesu itatusaidia, lakini damu ya Yesu itatupeleka mbele, lakini damu ya Yesu itatafuta mpenyo hata palipozuiliwa. Tunayo damu ya Yesu. Tunaposhiriki siku ya leo, amini, kila mahali unapokanyaga unashinda, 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 unashinda. Utapita mtaani, watu wanashangaa, wanashangaa umeshinda, wanashangaa unapenya, unatoboa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ibada leo tumewezeshwa, tumepewa nguvu. Kwa chai kwenye mtaa wako wataanza kulia, wataanza kuhangaika, kwa sababu iko damu ya Yesu imetupa nguvu. Siku ya leo unachoamini, unaposhiriki, amini yote yamekwisha, yote yamekwisha, kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Anasema utakapokunywa damu ya Yesu na mkate, anasema ya kwamba ndipo sasa vitu vingi vitaanza kutokea. Iko miujiza katika damu ya Yesu. Haleluya! Iko miujiza katika damu ya Yesu. Uko uponyaji katika damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ipo inanena mema, ipo inanena mema. Damu ya Yesu ipo inanena mema. Damu ya Yesu ipo inanena mema. Haupaswi kuogopa kusonga mbele. Lazima tutasonga. Haleluya. Faida za kusonga mbele. Andika faida za kusonga mbele. Huko tu kuna damu ya Yesu. Huko tumeshashiriki tayari. Tunaanza kupata faida. Faida zinaanza kutokea. Faida zinaanza kutokea. Sikiliza nikwambie, umekuja kwenye ibada leo, utakuwa ni mtu mwingine. Lazima ubadilishe. Unabadilisha utu wa ndani kwa sababu iko damu ya Yesu inashuka. Kwa sababu inashuka, unabadilisha kutoka ndani, unabadilisha kutoka ndani. Faida za kusonga mbele, namba moja, namba moja, faida za kusonga mbele, hatuogopi chochote, hatuogopi chochote, hatuogopi chochote. Hiyo ni namba moja, faida ya kusonga mbele, hatuogopi chochote. Tutakaposhiriki meza ya Bwana hatutaogopa chochote, hatutaogopa mazingira, hata waseme nini, hatutaogopa hilo giza, kwa sababu ndani yetu tutakuwa tunatembea na nuru. Kila mahali unatembea na nuru. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu ina nguvu. Unaposhiriki meza ya Bwana usichukulie kama kitu cha kawaida. Ujue ya kwamba leo nina connect pamoja na Yesu. Yesu yupo, ninaingia ndani yake mzima mzima, na anaingia kwa sababu tunashiriki meza ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uamini ya kwamba unaposhiriki maana yake unakuwa uogopi chochote, unakuwa ni jasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unapita, kwa sababu yuko Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inayonena mema, iko damu ya Yesu inayonena mema, iko damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema. Sikiliza nikwambie, tunaposhiriki meza ya Bwana, kama kuna roho yoyote ndani, hiyo roho itachomoka, itachomoka. Kama ni magonjwa atachomoka, kama ni mapepo atachomoka, kama ni majini atachomoka, kwa sababu ndani yako umeachiliwa, kumeachiliwa uwezesho wa kiungu, uwezesho wa Yesu Kristo. Tunaposhiriki, amini ya kwamba siku ya leo na mwezi wa pili utasonga mbele, kwa sababu umeshiriki meza ya Bwana, kwa sababu tumekunywa damu yake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawaambia wanafunzi wake kwamba tunaposhiriki mkate huu na damu hii, ipo hiyo damu inatukumbusha, inafanya tukumbuke. Yesu anafanya tukumbukwe. Maana yake hii damu ya Yesu inafanya sisi tukae pamoja. Hii damu ya Yesu inafanya sisi tukae pamoja, tuwe watu wamoja, tuwe watu wamoja, kwa sababu tumeamua kushiriki damu ya Yesu, meza ya Bwana siku ya leo. Usichukulie kitu cha kawaida kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuogopi chochote, hatuogopi chochote. Kila mahali tunapokwenda hatuogopi chochote. Sikiliza, hawezi wakashindana na wewe mtu ambao umekunywa damu ya Yesu na mkate. Hawezi ukashindana, wachawi hawezi kushindana na wewe, hawezi kushindana kabisa, kwa sababu unawezeshwa ndani, unaimarishwa ndani, unakuwa ni mtu mwingine. Kwa sababu unakuwa ni mtu mwingine, yule yule aliyokuwa anaogopa unakuta anatembea kifua mbele, haogopi tena. Yule yule aliyokuwa analia unakuta huyo huyo sasa halii tena, bali ni kicheko, anapokea kicheko kila mahali, kicheko kwenye biashara, kicheko kwenye kazi, kicheko kwenye familia, kicheko, kwa sababu umebadilishwa, umekuwa mtu mwingine. Amini ya kwamba siku ya leo magonjwa yanaondoka kwa sababu iko damu ya Yesu, kwa sababu iko damu ya Yesu, kwa sababu iko damu ya Yesu. Mateso hayo yanaondoka kwa sababu iko damu ya Yesu leo, iko damu ya Yesu leo. Presha inaondoka kwa sababu iko damu ya Yesu leo. Kansa inaondoka kwa sababu iko damu ya Yesu leo, iko damu ya Yesu leo, ipo damu ya Yesu leo. Tutafunguliwa kupitia damu ya Yesu, tutafunguliwa ya damu ya Yesu kila mahali tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunatembea, tutakuwa ni majasiri, tutakuwa ni majasiri kila mahali tunapokwenda, tutakuwa ni majasiri. Tunapokwenda huko sisi ni majasiri, tunapoamka sisi ni majasiri, kila mahali sisi ni majasiri. Wengine wanakunywa madawa ya kienyeji, sisi damu ya Yesu ndio inaonena mema. Wengine wanaenda wanakula viazi, sisi damu ya Yesu inanena mema. Kwa sababu inanena mema ndani ya mwezi huu hatutaogopa. Tembea kwa ushindi unapoenda kazini, tembea kwa ushindi. Amini ya kwamba unapotembea wachawi wanatetemeka, wachawi wanatetemeka, kila ukango unatetemeka, kwa sababu tumempokea Yesu na damu yake. Siku ya leo itasababisha mpenyo, tutapenya kila mahali, tutainuliwa kila mahali, kwa sababu hatutaogopa. Sikiliza nikwambie jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, faida za kusonga mbele. Jambo la pili, jambo la pili, tutakwenda kumalizia tukapata kumwomba Mungu. Jambo la pili, jambo la pili, faida za kusonga mbele. Jambo la pili, maadui wako wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, wako maadui katika ulimwengu wa roho wanaanguka wote, kwa sababu ndani yako kuna nguvu imeingia, kwa sababu ndani yako umeinuliwa, maadui wanaanguka. Sikiliza nikwambie, Bible inasema kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko nini? Kuliko wao. Walio upande wetu ni wengi kuliko wao, hasa kwa sababu sisi ni wengi. Wanakuona mtu mmoja, kumbe wako majeshi ya malaika wanakuzingira, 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 wanapanga kukuangamiza, wanakutana na moto na malaika wa Bwana wameshika silaha, wanakuzingira kwa sababu umebadilisha utu wa ndani. Kwa sababu umebadilisha utu wa ndani, maana yake yako majeshi ambao Bwana anayaachilia kwako. Anapoyaachilia kwako, kila mahali unapotembea maadui wako wanaanguka. Ninatangaza kwamba mwezi wa pili maadui wako wanakwenda kuanguka, wanakwenda kuanguka. Haijalishi wametoa sadaka kwenye hizo madhabahu za giza, lakini haijalishi, tunachojua tu sisi walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Maadui wote wataanguka, kila mtu ataanguka. Atakaye pambana na wewe, wana wewe utakuwa na Bwana. Sikiliza nikwambie, hata kama maadui wanaonekana ni warefu, ni wanene, tunachojua tu Atajua tu kwa jina la Bwana maadui wanaanguka, maadui wanaanguka. Tunamwona Daudi kwa kijana kadogo kadogo, Biblia inasema ya kwamba kwa kijana ni kazuri. Haleluya, kama ulivyo mzuri wewe. Biblia inasema ya kwamba kale ka kijana kalivyotazama Goliati, kalivyotazama Goliati, watu wengine wakawa wanashangaa, haka ka kijana si katakamata mkono mmoja, hawajajua kumbe Daudi katika ulimwengu wa roho hayuko peke yake, hayuko peke yake, hayuko peke yake, hayuko peke yako, hayuko peke yako. Usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe kila mahali unakokwenda. Usiogope, maadui wanaanguka, maadui wanaanguka kila kona, wanaanguka wachawi, wanaanguka waganga, wanaanguka mizimu inaanguka ya ukoo wako, kwa sababu tuko na Bwana na tuna damu yake. Siku ya leo, kila mahali tunapokwenda, damu ya Yesu itatuwakilisha kila mahali tunapokwenda. Damu ya Yesu itatuwakilisha kila mahali, kila mahali. Faida namba mbili hiyo ya kutembea, faida namba mbili hiyo ya kusonga mbele. Tunaona maadui wanaanguka, maadui wanaanguka. Biblia inasema kwamba hasa ndipo Musa alipopiga bahari na fimbo, alivyopiga bahari na fimbo, Biblia inasema wana wa Israeli wakavuka. Walipovuka, ndipo hapo sasa Bwana Musa akasema, nipige fimbo tena maji yarudi. Mungu akasema hapana, usiwe na haraka. Kwa nini anasema usiwe na haraka? Sikiliza nikwambie, kwa sababu Mungu alitaka wote maadui waingie kwenye mtego, waingie kwenye mtego. Maadui zako watanasa kwenye mtego wa damu ya Yesu. Maadui zako watanasa kwenye mtego. Ndipo sasa akasubiria wote wakaingia. Walipoingia, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Musa, piga maji tena. Biblia inasema maji yakarudi, yakarudi. Yaliporudi, Biblia inasema kwamba maadui na mafarasi yao, magari yote, wote wakazama. Haleluya! Sikiliza nikwambie, tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, wako maadui hata sasa wanajua kinachotokea leo, wanajua kinachotokea leo, wana wote tayari wamekwisha ingia kwenye mtego, wote tayari wameshazama kwenye mtego, wote tayari wameshazama, wanajua kinachotokea kwa sababu wanajua kinachotokea. Sasa wanahangaika, sasa wanalialia, sasa wanahangaika, sasa wanalialia katika ulimwengu wa roho, wanahangaika, wanatafuta pa kushika, lakini wameshindwa. Ndio maana hata ulivyokuwa unakuja kwenye ibada leo, viko vikwazo vilianza kutokea ili usije kwenye ibada. Maana ni maadui walikuwa wanapambana ili usiingie kwenye ibada leo. Sasa wamechelewa, wameshachoma ndani, wameshaingia ndani, wamechelewa. Sasa wanahangaika, sasa wanalialia, wamechelewa tayari, umeshaingia kanisani, wanahangaika huko nje, wanapiga hesabu, twende tukamchukue. Ndio maana kuna wakati unakuta hapo ulipokaa kuna mawazo yanakuja, eti nenda nyumbani. Sikiliza nikwambie, hizo ni sauti za adui, zimeshindwa leo, zimeshindwa leo. Amini ya kwamba yuko Mungu, amini ya kwamba leo unawakomesha. Biblia inasema kwamba wote wakazama, wote wakazama, wote wakazama. Sikiliza nikwambie, bahari ilifanyika kama ni kizuizi ili watu hao washindwe kusonga mbele na kwenda kushinda na kuvuka ng'ambo. Sikiliza nikwambie, yawezekana katikati hapa na wewe kipo kizuizi, kipo kizuizi ambacho kinasimama mbele yako, kinasema ya kwamba wewe usifanye moja mbili tatu, usifanye moja mbili tatu. Hicho ni kizuizi, hicho ni kizuizi. Unakuta ghafla mtoto wako anaumwa. Hey, hey, sikiliza nikwambie, kumbe ni adui anatengeza mtego ili usipate kusonga mbele, usipate kusonga mbele.
Unachotakiwa tu, ukikuta chochote kinatokea unapokwenda ibadani, unasema ya kwamba mashetani yote ya Shinyanga sikia, mashetani yote ya kwetu sikia, mumeshindwa, mimi ni lazima nisonge mbele na niende mbele. Faida namba 3 ya kusonga mbele. Faida namba 3 ya kusonga mbele, tunafanikiwa. Haleluya! Unaposonga mbele, unapotazama mbele, ni lazima ufanikiwe kila eneo. Kitakacho kusababisha wewe ufike mbele na ufike mbele na usonge mbele ni kule kutazama mbele. Tazama mbele yako, usitazame hiki kinachotokea hapa katikati. Amini ya kwamba mimi ni lazima nifike mbele, ni lazima niinuliwe mbele, ni lazima nifanikiwe mbele. Usitishike na chochote, maana Yesu yeye yupo na damu yake na ananena mema. Haupaswi kuogopa, haupaswi kulialia. Unachotakiwa ya kwamba mbele yetu kupo kufanikiwa, mbele yetu kupo kuinuliwa, mbele yetu tupo kufanikiwa. Haupaswi kuogope, haupaswi kuhangaika. Amini ya kwamba mbele yako kupo kufanikiwa, mbele yako kupo kuinuliwa. Jambo la nne namalizia, faida ya kusonga mbele, tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Jambo la mwisho hilo, tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu tunasonga mbele na Mungu. Hatuko peke yetu, kwa sababu tunasonga mbele na damu ya Yesu. Yesu yupo. Yesu yupo mahali hapa, usijali, usiwe na wasiwasi. Tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Ni lazima tupate kuinuliwa, ni lazima tusonge mbele. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Amini ya kwamba utakapokwenda kushiriki meza ya Bwana, amini ya kwamba kila kitu, mateso yote yote yamekwisha, kila kitu chote kimekwisha, maana unaamini katika nguvu ya Mungu, maana unaamini katika kusonga mbele. Yesu Kristo yuko hapa, katika jina la Yesu yuko mahali hapa. Tusimame, tusimame katika jina la Yesu. Rekamando robokori mashata rino robokotaka ramando reketere mashaka, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Jehova Shama, ni wewe tu mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, maana peke yako unaweza Mungu, maana peke yako unatawala Bwana. Katika jina la Yesu tunaamini Mungu unakwenda kuwa pamoja nasi katika kipengele hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Mwamba milele, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amina. Karibu baba.